Sisi tunatazama KiAtU TV, popote tunakanyaga, ni mwanga kwa jamii.
Kwa jina naitwa Amos Zakaria, mkazi wa Kivule. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusema mimi binafsi na ninachokiona, sawa, Makonda kaja kwa ajili ya kuangalia hali ilivyotokea, lakini faida yake sijaiona kwa sababu ya kitu kimoja, ameishia upande wa kule, ila tafakari, chukua hatua kwamba wenye shida ni wa upande wa huku, hawa hawana uwezo wa kuvuka kwenda kule, maana yake akiba walizonavyo vyakula ndio zinaishia, lakini wale wana uwezo wa kwenda mjini wakasurvive wakasupply na kila kitu kikaenda, lakini hawa hawana uwezo wa kusurvive endapo zile akiba zitaisha. Kwa hiyo watabaki hawana jinsi, labda wazunguke Mbagala. Ukipiga hesabu ya Mbagala ni mbali, kulikuwa na kivuko. Na jambo la pili nataka kusema ni kwa maana kwamba licha ya daraja kuwa limevunjika au alipo, hili imechukua miaka mitatu, lakini kulikuwa na tofauti au jinsi nyingine ya kufikiria, kwa maana kwamba sasa hii river imekuwa kubwa, imefanya action tatu. Sasa ilianza kwa ajili ya kuna nini, ina transport, imeanza kufanya nani, niseme erosion, na sasa hivi imevuka hata dispersion yenyewe inazidi kutanuka. Maana yake una uwezo wa kwenda upande wa kule. Lakini ukiangalia mifano mingi kule Kilosa, kama unaenda Kidatu Hydroelectric Power, kuna sehemu kuna daraja sio la mtindo huu, ni la vyuma. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kutokea daraja la muda la vyuma. Ukitokea Mboma kule, kama unatoka Kitonga unaenda wilaya ya Mkuranga, kuna daraja lingine ambalo ni la vyuma limewekwa juu mbao. Alikuwa na uwezo wa kutokea daraja la hilo kama la muda, sio lazima tumie daraja. Ukienda Mto Mara mkoani Mara kaskazini ya Tanzania, kuna daraja lingine ambalo lina urefu zaidi ya kilomita 1, ni daraja la vyuma ambalo ni nguzo zimeweka. Hata hapo mwanzo awali miaka 2003 2002 kurudi nyuma na 2010 na 2001 kulikuwa daraja lingine ambalo lilikuwa ni la vyuma kama reli, sio kwamba lilikuwa daraja la mtindo. Kwa alipaswa kufikiria kwamba kwa muda huu basi aongee hata na wale wanajeshi kutupatia temporary bridge ambayo tungekuwa tunaitumia kwa muda, baada aliyokuisha ingekuwa rahisi. Lakini vile vile wamempa mkandarasi wakati mgumu kwa sababu ya kitu kimoja, wamempa kazi ambayo hakuangalia mazingira, kwamba mazingira yanayoingia ni mazingira kwamba maji yanafurika. Kwa wamempa wakati mgumu, na yeye elekea hata hatua yeye aonekana afanyi kazi kwa wakati, ni kwa sababu amempa mkandarasi wakati mgumu. Ilitakiwa muandae wampe tangia mwaka jana. Tunaweza tukawa tunamlaumu mkandarasi, ila sio kazi yake. Wao wamechelewa kumpa bajeti yake ili ahakikishe kila kitu kinatimia. Ila wangempa kwa wakati, daraja lingekuwa limekamilika na amejitahidi. Lakini sasa ilitakiwa na yule Makonda arudi upande wa pili, angalie huko upande huko ambao amefungiwa anafanyaje? Hana jinsi, kaishia kule. Kwa amedili na wale wa kule ambao wana uwezo wa kwenda mjini. Ila huko hatuna uwezo wa kwenda mjini. Daraja lilikuwepo la muda limefurika, watu wanapita juu ya daraja alafu maji yanawafika huku. Hiyo juu ya daraja. Sasa washumu sasa kama na daraja likivunjika afu uko juu ya daraja, kuna maisha hapo. La mwisho nataka kumalizia kwamba wanafunzi wapo wanatoka shule za huku wanavuka daraja. Sasa hivi kuna ng'ambo mbili, tuna two sides zimegawanyika. Wanafunzi wanaosoma Kivule Sekondari, Abu Juma Sekondari, Msongola Sekondari, Mbondole Sekondari, shule ya msingi Serengeti na shule ya msingi Kivule na shule ya msingi Bomba Mbili, hawana uwezo wa kutoka huku kwa maana sasa hawahitaji kusoma na mitihani inakuja. Je, unawasaidiaje? Hao ndio wanapofeli mitihani ya moko, mitihani ya taifa darasa la 7, darasa la 4, ionekana hawajui kusoma. Ni kwa sababu kwa maana kwamba sasa hivi wametulia nyumbani, hawana uwezo wa kwenda shule, daraja limekatika, utawalaumu wao. Kwa hiyo inatakiwa na hilo nao tuliangalie kwa makini, tujue tunaweza fanyaje. Asante.